Champion Twaha Rubaha Kasim Kiduku.
Naam.
Fight imetamatika, lakini shughuli ilikuwepo.
Ndio. Baba yule mtu huwezi kupata burudani ya kucheza ngumi kwa sababu wajitahidi kumweka sawa, lakini akipiga moja apige asipige kashakukombatia. Kwa hiyo huwezi kuona burudani ya ngumi. Ushaona, yani ni watu wagumu. Yaani hapo wenyewe kanitia vichwa karibia vinne. Umeona, akiingia anaingia na mwili mzima na kumbatia. Kwa hiyo inahitaji umakini sana watu wao design kucheza nao. Uwezo kucheza performance nzuri ikaeleweka.
Alikuwa ni bondia wa namna gani? Yani kwa hiyo ulivyokuwa unamtazama na alichokuja kukifanya ulingoni.
Vurugu. Ni vurugu. Kwa hiyo ningesema hata mimi naweza kutembea niseme nitembee nicheze michezo mingine wanacheza. Yaani bora hata vile vile tunaenda naye vile vile kidogo imeeleweka, lakini ningesema nitembee ndo kabisa kisingeeleweka kitu.
Watanzania walikuwa wanapiga kelele, yani walikuwa wanaamini labda kuna kitu unaweza kufanya zaidi ya ulichokifanya.
Yes, wanaamini hivyo, hata mimi nilikuwa naamini hivyo, lakini alivyokuja huyu tofauti na nilivyofikiria. Yaani kaja hajaja kupigana, huyu kaja kumaliza. Umeona, maana kuna kupigana na kumaliza. Huyu maana ndo akipiga moja akombatia. Kwa hiyo hamwezi mkapigana.
Twaha, ulituambia mama kawapoza atawaua hawa.
Mzee mwenzangu, kuna zingine za moto. Kama huyu baba, huyu baba hakuna mchezo walai.
Hela ya mama ya moto.
Ile kivumbi.
Kibaba kimekaza.
Issue sio kukaza, hajaja kupigana, wewe kaja kumaliza tusipate milioni 10 ya mama.
Kwa hiyo kakukazia kabisa milioni, hela za mama zimekuwa ngumu kwako.
Baba kila nikitaka kuchomoa mbwa yule, yani akipiga mva, akifanya hivi mva, nikaona sasa balaa bwana. Kikubwa tu ndio hivyo, tumeshukuru, tumemaliza, tumeshinda. Jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Tutajipanga tena, tutapata mabondia wazuri wa kuonyesha performance nzuri.
Nini kinachofuata sasa kwa Twaha, kwa sababu 2025 hii hapa, kwa sababu mimi kipindi niko nje nikasikia mashabiki zako wanasema moja ya hiki kilichosababisha Twaha asicheze vizuri kwenye ule ubora ambao tumemjua ni kukaa muda mrefu bila kucheza.
Ndio.
Nini kinachofuata?
Ni kweli kwanza pia nimekaa muda mrefu, miezi 8 bila kupigana, na pia hii fighting nikapewa siku 20. Umeona, na katika siku 20 nikafanya mazoezi kwa bidii, lakini pia ikasitiza katikati nikaumwa. Kwa hiyo sasa nimefanya mazoezi siku 15. Umeona, lakini mwalimu wangu Paulanda pamoja na meneja yangu Ibrahim Nyange na coordinator yangu Ngwila, wote walikuwa pamoja na mimi kwa ajili ya kunisimamia tu imadi tumalize pambano vizuri, na hatimaye tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na coordinator yangu Ngwila alisimama vizuri sana katika sekta yake ya kupambana. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Nini kinachofuata sasa kwa Twaha 2025 hii?
Yajayo Mungu akijalia salama tutawajulisha. Umeona, lakini kwa sababu ndo hapa tuseme ndo kama tumeanza kupiga starter, hata mwili wenyewe umeona bado hajakaa kile championi. Maana kuna kitambi hicho, hiyo sio kitambi, huo mfuko. Hata hapo kwenyewe nimejitahidi kufanya mazoezi.
Hapa kwa hiyo kitambi hakipo.
Yaani sio tumbo hili. Yaani hapo nimejitahidi mzee.
Kwamba sasa hivi ikiingia kweli hayumi.
We tumbo gumu hili. Sema ndio hiyo hamna 6 nini zinaita nini?
Hamna six pack. Bana, Twaha, zungumza na mashabiki wako sasa.
Ndugu zanguni tuseme inshallah. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa wadau wote ambao wameniombea dua, na pia nimefurahi kwa sababu nimeshinda na nilikaa muda mrefu. Kwa hiyo na mimi pia kupitia hii fight narudi mazoezini rasmi, naamini michezo ijayo nitacheza vizuri.